Kwanza subiri wifi, subiri, subiri, subiri.
Kidogo tu apige hata fimbo mbili wifi. Jamani nimechoka.
Subiri wifi.
Nini shida lakini?
Subiri kwanza.
Mateso haya wifi, nimechoka huyu mtoto.
Sasa umechoka nini sasa? Umechoka nini?
Nimechoka, unaona vizuri anavyovifanya hivi kweli wifi.
Hivi wifi?
Hivi angekuwepo mjomba wake sasa ingekutokea kitu gani sasa hivi?
Nisikilize sasa. Hivi wifi? Huyu saizi amekuwa ni mtu mzima. Hata ingekopo wewe usingeweza wifi yangu.
Wifi mimi nimechoka, nimechoka na hizi staili zake, nimechoka mambo yake haya.
Wifi, subiri kwanza mjomba wake aje, tukae, tujadiliane ili tujue hili tatizo tunalitatua vipi.
Anajijua.
Alafu na wewe Aneti, hivi kwa nini usitulie nyumbani eh? Wewe unajijua kabisa hali ulionayo hiyo, afu bado unasumbua sumbua hivi, mbona unatupa changamoto sana wewe eh? Hivi ujihurumie na hiyo hali yako hiyo. Kwa nini unapenda sana kutusumbua wewe?
Mama, basi naomba nisamee.
Nakusamehe sawa, lakini sasa wewe unajijua matatizo ulionayo mwanangu, unajijua. Sio kwamba hujijui.
Tulia wifi kwanza, tulia.
Unajijua mwanangu matatizo yako ulionayo mwanangu. Kwani wewe hujijui?
Mama, kwani mjomba kaenda shamba?
Kaenda shamba ndio.
Ngoja mimi nikachukue ndoo nikamwagilie.
Kamwagilia unaweza na hiyo hali ulionayo hiyo. Unaenda wapi sasa?
Naenda kumwagilia mboga zangu.
Unaweza kwenda kwenye shambani na hali ulionayo hiyo?
Sasa naye atamwagilia mboga zangu mama.
Hebu leta jembe leo tuende shambani.
Jamani. Ndio mnaenda shambani yote? Ah, baadaye na mimi nitakuja. Ashika lemba lako na wewe.
Haya. Niambie shangazi yangu. Hivi ulikuwepo wapi?
Shangazi. Yaani tumetoka hapo na huyo mwanaume wewe hata umjui. Yaani nilivyoingia ndani kwake tu mimi sijaelewa chochote. Nimekuja nikawa nasikia kwa mbali, ana mashetani, ana madudu huyo, ana mashetani. Lakini baada ya hapo sijaelewa tena, nimekuja kujielewa, nimefika pale nyumbani asubuhi na kuona wewe na mama. Yaani shangazi mimi hata sielewi kabisa.
Wewe shangazi yangu niambie ukweli. Hivi si unamjua mjomba wako yule Kivuruga?
Sasa
Niambie ukweli.
shangazi ukweli ndio huo. Sasa mimi sielewi shangazi.
Nataka utulie shangazi yangu. Haya. Tuendelee na kazi.
Sawa shangazi, basi wewe unanisaidia saidia kwa mjomba akianza kukasirika huko.
Haya, tuendelee na kazi.
Karibu sana.
Asante.
Sasa bora umekuja peke yako, yule mwenzako kaja naye kwa.
Yule mimi hata simjui. Alikuja tu kununua mboga pale na kuondoka, hata simjui.
Sasa bora hukuniambia kwamba humjui Tanganyika. Maana nitaka nimpigie simu mimi rafiki yangu.
Ah, tatizo nao usione mwanamke. Ukiona tu mwanamke unataka kudandia dandia tu, ndio maana hata sijakwambia.
Sasa umeshapajua hapa, si unapaona eh? Hata siku nyingine unakuja mimi usiponikuta fungua mlango mimi nakukuta ndani. Maana siku zingine unaweza ukaja afu mimi niko kwenye kuchunga ng'ombe kule sawa.
Sawa, haina shida.
Ah, tusicheleweshe kutusaidia mimi mwenzako zamani sana. Tusicheleweshe sana. No, tusicheleweshe kabisa kabisa siku nyingine. Unajua nikiwa na wewe sina raha tena. Hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi yako. Sawa. Yaani Basi. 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 Basi.
Basi basi Dareti, basi pole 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 dada, pole, twende nyumbani, twende. Pole dada, pole. Pole. Pole, twende nyumbani.
Hivi wewe jionee huruma. Utakuja kufa. Utakuja kufa ndugu yangu. Wanawake waoni. Hapa kijijini wanawake waliojaa, umemwona yule Aneti? Yule dada, sijui ana mashetani gani? Yaani yule pale ana mashetani ya mbuyuni, sijui ya msituni. Yaani kila sehemu yule dada mashetani anayo. Wewe mfuate yule, utakuja kufa ipo siku wewe.
Mimi sikujua.
Ukujua nini utakuja kufa wewe? Sisi hujatuona. Kwani sisi hatufai? Sisi hatufai. Mpaka ukamfuata yule pale, sisi hatufai. Umetuona sio wabaya?
Mimi kujua yani siku yani kwa jinsi nilivyokuwa nimempenda, sikuziona kasoro zake mimi. Kwa jinsi yani alivyonikuta kama sijui kama nitasimulia mtu mwingine. Kilichonikuta sio. Nakushukuru sana dada yangu, singekuwa wewe.
Bado.
Nakwambia.
Hiyo hapo bado.
Nitakuja kufa.
Hiyo hapo bado kaka, nyingine inakuja.
Twende basi. Twende basi. Pole pole Aneti, basi. Twende basi Aneti, pole pole. Pole Aneti, twende mama. Pole Aneti. Pole pole mama, pole. Twende basi nyumbani Aneti.
Vipi? Jamani mwenzenu mimi mwanangu. Mungu, mpaka lini haya mambo jamani? Mungu nisaidie mimi mpaka lini? Hivi mpaka lini mwanangu yuko hivi jamani? Lini atapona huyu mtu? Mungu nisaidie mimi jamani, nisaidie Mungu juu ya huyu mtoto. Mwanangu nifunikilie maharage pale. Aneti. Jamani Mungu nisaidie mimi huyu mtoto. Pole mwanangu. Yataisha tu haya mwanangu, pole.
Mama, kwani nimefikaje?
Ndio umefika, umeletwa tu hapa na nani huyu?
Yaani mama, kumtoa Aneti? Ah, wewe acha. Nimemkuta anampiga yule Ayubu, yule mkaka yule anachunga ng'ombe yule. Yaani msije ukashangaa hapo kaletewa kesi ya kwenda kumtibia hapo.
Mungu wangu, Mungu wewe.
Sasa itakuwa huyo Ayubu hajaumia.
Natakuwa kaumia shoga yangu, maana mvuko unampiga vile.
Mungu, kila siku ni mimi tu jamani, kila siku mimi tu.
Pole, lakini sio wewe.
Mungu naomba unisaidie, mambo yataisha lini jamani? Mungu wangu nisaidie. Kila siku ni mimi tu. Basi mwanangu yataisha tu. Basi leo nitakapokatiza tu Aneti mama yake, nimechoka, Mungu nisaidie mimi.
Nzuri ilikuwa.
Ila mwanangu, nakushukuru mwanangu. Yaani mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Unanisaidia juu ya huyu mtoto mwanangu, yani nakushukuru wewe ndo ndugu, yani wewe si niseme nini. Sina cha kukulipa mwanangu, nakushukuru.
Usijali mama, shida ya binadamu.
We mkangu. Eh?
Unaitwa?
Wewe sina kuita. Ehe, viatu vyangu viko wapi?
Kwani viatu vyako tunavaliana siku hizi?
Shakucha.
Hivi wewe kila siku uchukue viatu unaenda navyo bondeni?
Sasa wewe hebu angalia mguu wako na kwangu. Hivi vinaendana kweli? Hebu angalia viatu vyenyewe huko, sijui fungwa kitanda sijui. Angalia mwenyewe.
Ehe, dada. Mbona sioni maandalizi ya shambani vipi?
Maandalizi hatujafanya kwa sababu tumemwita mchungaji aje afanyie maombi huyu mtoto.
Mchungaji?
Ndiyo mchungaji.
Ha? Huo ujio wa mchungaji mbona mimi siufahamu?
Wewe ifi nilikwambia.
Nilikwambia mbona?
Ha? Wewe umeniambia lini mimi kuhusu habari hizo?
Wewe si nilikwambia wewe au ulikuwa umelewa ni?
Eh. Hivi dada, unafanya vitu bila kunishirikisha. Huyu anaumwa nini huyu?
Kaka. Nimeshahangaika naye vya kutosha kaka huyu mtoto, ndio maana nimemwita mchungaji.
Sasa huyu ana mashetani. Mashetani atakiwa apeleke kwa mganga. Eh? Kwa sababu tiba ya mashetani ni mashetani. Wewe unamchukua mchungaji anakuja kufanya nini?
Nishahangaika, nimechoka, ndio maana nimemuita mchungaji.
Ah, vitu vyako vya kuagiza pasipo kufikiria utakuja kuleta matatizo humu ndani. Mimi nakwambia. Sawa, mtakuja kuendelea wenyewe. Mimi naenda zangu shambani. Yaani unajua mnanichanganya kichwa nyie.
Haya kazi unayo.
Ah.
Odi.
Karibu.
Karibu mchungaji.
Asante.
Karibu mchungaji.
Asante sana.
Karibu mchungaji, karibu.
Habari za hapa jamani?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Ah, salama.
Karibu, karibu.
Marahaba.
Karibu mchungaji.
Ah.
Karibu sana.
Asante sana. Vipi kiongozi?
Ah, salama.
Habari ya uzima?
Salama kabisa. Karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndo yule mchungaji kaka.
Ah.
Eh.
Sawa, mimi kama vipi naenda shambani.
Sasa
Hapana, ni jambo la heri, usiondoke. Usiondoke.
Sawa.
Samanini, nimechelewa kidogo lakini nimewahi. Aneti, pole sana. Hili tatizo limemsumbua Aneti kwa muda gani?
mpaka nimechoka baba, ile tatizo limeanza siku nyingi, nimeshaenda hadi kwa waganga kienyeji.
I say pole, hilo ndo kosa mlolifanya.
Kukimbilia kwako baba.
Labda niwaambie kitu kimoja. Tatizo la Aneti halikupaswa umpeleke kwa waganga. Halikupaswa umpeleke kwenye agano lolote. Sidhani kama kuna mganga ambaye anaweza akatibu tatizo la Aneti. Kwa sababu Aneti anasumbuliwa na mahaba.
Mahaba?
Aneti anasumbuliwa na jini mahaba. Na ndiyo maana Aneti akimpata mvulana hakai naye. Akikaa na marafiki zake kidogo hakai nao, kwa sababu hicho ndo tatizo kubwa linalomsumbua.
Ina maana mchungaji, samahani, naomba nikuulize. Huyu ukikaa kidogo mara unasikia Aneti kampiga mwanaume. Ukikaa kidogo mara unasikia Aneti huko anapiga watu, tena ana nguvu. Mara anakuja analia huyo huyo Aneti. Sasa hilo tatizo kumpiga mwanaume, anakataa wanaume au ndo hilo hilo jini mahaba?
Hicho ndo chanzo kikuu, kwa sababu muda si mrefu Aneti anaenda kufunga ndoa na jini mahaba. Na ndiyo maana Aneti akipata mwanaume lazima limtokee, kwa sababu lile halipendi uchafu. Lakini hamjachelewa, nafasi bado ipo. Kikubwa ni kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo atakayetenda kazi. Tunajifundisha katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 69 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na uniponye nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Kwa hiyo maisha yako, matatizo yako, ukimkabidhi Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa safi. Na wewe utakuwa umezaliwa upya kuanzia kimwili, kimaadili, mpaka na kiroho. Napenda kuongezea kitu kingine katika kitabu cha Mithali sura ile ya 8 na mstari wa 17. Biblia inasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.